Zaidi ya watu 518 wamefanyiwa uchunguzi wa matibabu ya macho bure, ambapo watu 320 walikutwa na tatizo la mtoto wa jicho na kufanyiwa upasuaji katika hospitali ya Medwell iliyopo wilayani Kibaha mkoani Pwani pamoja na hospitali ya Bilali iliyoko jijini Dar es Salaam. Pwani Media imezungumza na afisa tawala wa hospitali ya Medwell, anasema zoezi hilo lilifanyika hivi karibuni katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Liliandaliwa na jumuiya ya Hoja Shia Ithna Asheri Jamaati, na tayari Medwell wamefanya upasuaji kwa wagonjwa 100 na wengine 60 wanatarajiwa kufanyiwa ndani ya wiki hii.
Kwa kufanikisha zoezi hili tumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mazingira wezeshi kwa watoa huduma ili kufanikisha huduma kuwafikia Watanzania wote, bila kuwasahau wadhamini wetu Beta Charitable Trust ya UK kutuwezesha kutufadhili ili kuweza kufikia Watanzania kupata huduma ya mtoto wa jicho na huduma zingine za macho bure kabisa.
Kwa nini mliofanyiwa hapa mkawashauri na wenzenu Kibaha mpakani wanafanya huduma hizi na hizi.
Hao Wasamaria waliowalipia gharama za operation wataendelea kuwatunza nyie. Mkija siku hiyo mtakuja, hamtalipa cheti, hamtalipia dawa, mtapewa tena gharama bure ya kupimwa na dawa mtapewa, mtaongezewa.
Baadhi ya wagonjwa waliofanyiwa upasuaji wa mtoto wa jicho wameshukuru uongozi wa Medwell kwa kupatiwa huduma hiyo ya upasuaji bila malipo.
Ninaona kitu angalau kwa uchache, kwa sababu si bado mwanzo ilikuwa hata kidogo, hata mkono wangu hivi siuoni. Alhamdulillah ya rabbil alamin.
Tushukuru kwa sababu serikali yetu ya Tanzania ni serikali rafiki. Pasingekuwa na amani na uhuru, haya yote yasingeweza kufanyika.
Mtazamaji, tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, andika Pwani Media News. Pia bonyeza alama ya subscribe hapo chini, like, share na kucomment. Kutoka hapa wilayani Kibaha mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto.